Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, kwa moyo mkunjufu kabisa nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia akerwa migogoro ya familia, ahimiza viongozi wa dini kuijenga jamii kiroho. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Biteko, mgao wa umeme ulinikosesha amani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Msikiti wafanya ubadhilifu wa bilioni 1. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mbunge mteule kwa hani ahidi uwajibikaji uliotukuka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Samia apewa tuzo nishati safi ya kupikia. Habari katika ukurasa wa 3. Viwanja vya ndege kuchunguzwa kudhibiti uhalifu. Habari katika ukurasa wa 4. Wanahisa NMB kupewa gawio la bilioni 181. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele: kukithiri kwa migogoro ya ardhi nchini, madalali wa viwanja silaha katika vita mpya, wagomea marufuku yake, wasema haitamaliza tatizo nchini, wampa mbinu ya kufanya. Serikali yatakiwa kudhibiti soko la biashara ya ardhi ambalo kwa sasa liko holela. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili linayo nukuu ya Jerry Slaa, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, akisema wananchi wajue kwamba katika nchi hii viwanja vya watu binafsi na kampuni binafsi vinauzwa ofisi ya ardhi ya wilaya. Lakini pia gazeti hili linayo nukuu ya Cuthbert Tomiso mdau ikisema soko la ardhi halijadhibitiwa, kila kampuni inayopima viwanja inauza kwa bei yake, manispaa inanunua bei yake, watu binafsi wananunua kwa bei yao. Kuondoa vibao hakuondoi migogoro. Albert Sanane mdau naye amesema biashara ya uuzaji wa viwanja kupitia kampuni inaonekana ngeni miongoni mwa watu wengi. Ukiangalia watu walikuwa wamezoea kuuza na kununua kiholela mtaani. Sasa hatua ya waziri wa ardhi kupiga marufuku itawashtua watu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika mzigo wa talaka kwa wanawake. Talaka yatajwa kuwa moja ya sababu zinazochochea mmomonyoko wa maadili kwenye jamii. Utitiri wa talaka umekuwa janga, lakini nyuma ya pazia kuna mengi ya kufanyika. Habari katika ukurasa wa 5. Ugonjwa wa kaswende unavyotesa wanawake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kwa mujibu wa madaktari, mtu anaweza kuishi na ugonjwa wa kaswende kwa miaka 10 bila kufahamu. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika wataja madhara ya pombe feki, TRA ikinasa kiwanda bubu. Dar es Salaam, wataalamu wa afya wameonya kuwa mtu anapotumia gramu 60 mpaka 100 za pombe kila siku kwa zaidi ya miaka 10 ana uwezekano mkubwa wa kupata saratani ya tatizo la ini. Habari katika ukurasa wa 2. Biashara, wanahisa NMB wagawana dau la bilioni 181. Habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu leo. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele. Rais Dr. Samia azidi kumaliza kero ya maji ni pamoja na kasi ya ujenzi wa miundombinu ya barabara. Katibu mkuu wa CCM aelezwa mafanikio hayo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Serikali izidi kupiga vita mikopo kausha damu. Habari katika ukurasa wa 4. Polisi yanasa vijana 64 utapeli ajira mtandaoni. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika vijana wapatao 64 kutoka mikoa mbalimbali nchini wamekamatwa na jeshi la polisi mkoa wa Tanga wakiwa wanajihusisha na uhalifu wa biashara isiyo halali ya kimtandao inayojulikana kama QNet. Mwenyekiti wa kamati ya usalama ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani alisema vijana hao wamekuwa wakiwapigia simu wazazi na kuwataka kutoa fedha ili vijana wao waweze kupata ajira kupitia bidhaa zao wanazouza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Matumizi bora ya ardhi kuepusha migongano ya kibinadamu wanyamapori, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Rita yabaini ubadhirifu wa fedha za msikiti wa Ujamaa, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania ina umeme wa kutosha kwa shughuli za kiuchumi, Dr. Biteko, habari katika ukurasa wa 5. Al-Shabaab yashambulia kambi ya jeshi na kuwaua watu 25, habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili limeandika Watanzania washauriwa kuimarisha mifumo ya uzalishaji chakula salama, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele lenyewe limeandika Lissu ahadharisha viongozi wanaohongwa watatuuza huko mbeleni, asema Chadema kunyimwa viwanja vya mikutano ni ukiukwaji wa sheria. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mabingwa Mirembe, wanafunzi wanaokamia masomo hatarini kupoteza kumbukumbu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wilaya tishio vifo vya wivu wa mapenzi, hizi hapa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Gazeti limeandika polisi tunamhoji Melissa kumuhusisha mbunge na mauaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Diwani ahojiwa baraza la maadili kisa tamko mali na madeni yake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Neema tele ujenzi wa kituo kipya cha Tehama. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika wachezaji 11 wenye asili ya Afrika mataifa ya Ulaya. Habari katika ukurasa wa 12. Yanga yatenga bilioni 24 kujiendesha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kuelekea uchaguzi 2024 2025. Askofu Dr. Malasusa awafunda wanasiasa, ataka wahubiri amani na mshikamano na kubainisha wakifanya hayo itasaidia kuwaweka Watanzania karibu na kuendelea kupendana. Waziri Jerry aliomba kanisa kujitosa vita ya kuzuia wajane na yatima kuporwa ardhi. Pia akabidhi shilingi milioni 50 kwa niaba ya Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika undani wa wabunge wanawake kumpa tuzo Rais Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wabunge wanawake nchini kwa kushirikiana na kampuni ya Olex Gas Tanzania wametoa tuzo maalum kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutambua mchango wake katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Habari katika ukurasa wa 3. CCM Zanzibar yapongeza wananchi kumchagua Pele. Habari katika ukurasa wa 3. Wahadhiri washauri mambo matatu dira ya taifa 2050. Habari katika ukurasa wa 2. Viwanja vya ndege kufanyiwa uchunguzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika NMB yaandika historia gawio kwa wanahisa. Habari katika ukurasa wa 5. Makonda atoa siku 60 teksi ziwe za rangi maalum. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika DRC ikabidhi Tanzania eneo la ujenzi wa bandari. Habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Susan, tuwaunge mkono Dr. Samia, Dr. Mwinyi awahimiza wanawake wanachama UWT kutangaza maendeleo yaliyofikiwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. CCM yawapongeza wananchi kwa hani kumchagua Pele. Habari katika ukurasa wa 2. Macron Biden waapa kuipambania Ukraine. Habari katika ukurasa wa 9. Kampeni ya lishe bora inalenga kuimarisha afya ya wananchi Shamata. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. KMKM yanasa polo 558 za mbolea ya magendo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia gazeti hili kaandika AG amuuma sikio mkurugenzi mkuu ZMA. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Zanzibar Leo usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ni daktari wa kero za Watanzania, agusa maisha ya mtu mmoja mmoja, atekeleza ilani ya CCM kwa vitendo. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Pikipiki 67 zakamatwa da kipindi cha siku 30. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kipindi cha April hadi Mei 2024 limekamata pikipiki 67 kutokana na makosa mbalimbali. Makosa hayo ni pamoja na kutokuwa na leseni, kuzidisha abiria na kuendesha pikipiki wakiwa wamelewa. Kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Muliro amesema hayo mwishoni mwa wiki. Pikipiki hizo zimekamatwa baada ya operation maalum iliyofanywa na jeshi hilo. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. LATRA yatoa leseni njia mpya da. Mamlaka ya udhibiti usafiri wa ardhi LATRA imetoa leseni kwenye njia mpya za daladala na njia zinazoongeza idadi ya magari Dar es Salaam. Kwa mujibu wa LATRA, kuunganishwa kwa njia hizo ni kufikisha huduma karibu na wananchi kwa mabasi yanayokidhi vigezo. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Tanzania ina umeme mwingi, Dr. Biteko apongeza uwekezaji wa Rais Dr. Samia. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Eid al-Adha ya kuchinja ni Juni 17. Habari katika ukurasa wa 3. Ajali ya fuso ya dereva Njombe na kujeruhi watatu. Mtu mmoja ambaye ni dereva wa gari aina ya fuso Adriano Samueli mwenye umri wa miaka 40 mkazi wa Kibondo Kigoma amefariki dunia baada ya gari alilokuwa anaendesha kutumbukia kwenye korongo. Ajali hiyo imetokea kwenye kijiji cha Igumbilo, kata ya Lupila, wilaya ya Makete, mkoani Njombe. Kamanda wa polisi mkoa huo Hammond Banga amesema ajali hiyo imetokea baada ya dereva kushindwa kulimudu gari lake na kutumbukia kwenye korongo lenye mteremko na kona kali. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM yaibuka kidedea uchaguzi wa kwahani. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika INEC vyama vya siasa kuweka wakala uboreshaji wa daftari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni tabu ipo pale pale, Yanga yapitisha bajeti kibabe, Gamondi amaliza utata. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Simba Sports Club inahitaji akili kubwa, mabosi washtuka waja kivingine. Habari katika ukurasa wa 7 na ukurasa wa 14. Simulizi ya waraibu wa kamari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Ten Hag achukia mambo kukawia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili lina transfer zone, habari za usajili barani Ulaya. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia linalo gazeti za Sport, michezo, burudani na utalii lenye limeandika Yanga kubwa, bajeti msimu ujao ni bilioni 24.5. Hersi afunguka ujenzi wa uwanja, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Ndumbaro ashukia jambo Simba Sports Club, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam hesabu mabingwa CAF, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pambano la Tyson Jack sasa Novemba 15. Foden kama Haaland, De Bruyne Man City, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti za Sport. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye limeandika Yanga kutenga bilioni 24 kujiendesha msimu ujao, zitatumika pia kwenye usajili kwa ajili ya maboresho ya timu. Akizungumza kwenye mkutano mkuu jana jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa fedha wa klabu hiyo Sabri Sadek alisema ana imani kupitia bajeti hiyo watapata mafanikio msimu ujao. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Simba yatoa mali kusajili mshambuliaji, habari ni katika ukurasa wa 23. Gazeti hili kiandika klabu ya Simba tayari imeanza mikakati ya kukimarisha kikosi chao kwa kuamua kwenda nchini Mali kusajili mshambuliaji atakayeweza kusaidia kuwarudisha kwenye ubora wao. Habari katika ukurasa wa 23. Zidane amtabiria makubwa Mbappe, habari katika ukurasa wa 22. Na hivyo ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nalo gazeti Tanzania Leo lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma, Spoti Tanzania Leo limeandika bilioni 24.5 kuisuka upya Yanga Sports Club, sasa ruksa kujenga uwanja Jangwani. Lakini pia gazeti hili limeandika wajumbe Simba Sports Club wafunguka bilioni 20 za Mo Dewji. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kompany aweka sokoni nyota 6, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Swiatek atoa mara ya tatu French Open. Ni Chipukizi United JKU fainali FA Cup Zanzibar. Yanga Sports Club yaalikwa pre-season Afrika Kusini.
Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari na magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.